Jopo la mawakili wanne wa serikali wamewasomea washtakiwa hao mashtaka matatu chini ya sheria ya uhujumu uchumi na sheria ya uhifadhi wa wanyamapori, wakiongozwa na Paul Kadushi mbele ya hakimu mkazi mkuu Dr. Yohana Yongolo. Katika mashtaka yao inadaiwa tarehe tofauti kati ya Aprili 6 na Juni 26 mwaka huu jijini Dar es Salaam, kwa pamoja wanadaiwa kupanga, kuratibu, kusimamia na kufadhili mtandao wa uhalifu kwa kuuza, kupokea na kusafirisha nyara za serikali ambazo ni vipande 660 vya meno ya tembo bila kuwa na kibali kutoka kwa mkurugenzi wa wanyamapori. Hakimu Yongolo amesema washtakiwa hawatakiwi kujibu mashtaka kwa kuwa mahakama hiyo haina mamlaka ya kusikiliza kesi hiyo isipokuwa Mahakama Kuu, ambapo upande wa jamhuri umedai upelelezi wa kesi hiyo bado haujakamilika na kuomba tarehe nyingine ya kutajwa. Kabla kesi hiyo haijaahirishwa, mshtakiwa Victor alidai anaumwa kwa sababu ya kupigwa wakati akiwa kwenye kituo cha polisi, hivyo aliiomba mahakama itoe maelekezo ili apatiwe matibabu, hali iliyomlazimu hakimu Yongolo kuamuru mshtakiwa huyo apewe matibabu akiwa gerezani. Kesi hiyo imeahirishwa hadi Julai 28 mwaka huu na washtakiwa wamerudishwa rumande kwa kuwa mashtaka yao hayana dhamana. Kutoka katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam, mimi ni Ufosaro wa ITV.